Mungu anaendelea kusema, Mungu anaendelea kusema na mtu wa Makongorosi, mkazi wa soko hili. Mungu anaendelea kusema na wewe, sikia neno lake, msikilize yeye, kama alivyosema toka mwanzo ya kwamba huyu ndiyo mwanangu mpendwa pekee niliyopendezwa naye. Anasema naam, msikilizeni yeye. Basi kabla ya yote tutakwenda kuomba. Sante Mtakatifu Mungu wa Isaka na Yakobo, Bwana wewe uliye mwezeshi juu ya mambo yote, hata asubuhi ya leo Bwana, ni wema na fadhili zako zikiendelea kuwa upande wetu. Hatuna tendo lolote lililo jema Bwana, bali ni wewe tu mfalme wetu amani. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Ndugu yangu, popote unapoisikia injili hii, tega masikio yako. Neno la Mungu linazungumza na nafsi yako. Neno la Mungu linazungumza na wewe asubuhi ya leo. Kitabu ni Warumi, Warumi ile 2 ule mstari wa 4. Sikiliza, tutaenda kusoma. Warumi 2 ule mstari wa 4 inasema ya kuwa au waudharau, asema au waudharau wingi wa wema wake na usamirivu na usamiri wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Biblia inasema ya kwamba au waudharau wingi wa wema wake na usamiri wake na uvumilivu, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Ndugu yangu, popote unapoisikia hii ni Injili. Warumi 4 ule mstari, Warumi 2 ule mstari wa 4 anasema au waudharau wingi wa rehema zake, wingi wa wema wake, usipate kujua kwamba wema wa Mungu unakuvuta upate kutubu. Ndugu wa hili soko, nataka nikwambie wema wa Mungu upo, naye Mungu ni mwema kuliko kiumbe chochote. Mungu wetu ni mwema kuliko kitu chochote, lakini anatenda wema wote huu. Yuko na agizo ambayo anakuachilia wewe, yuko na agizo ambayo anahitaji uliishi. Usipolichukua ipo hukumu ndani yako. Mungu ni mwema sana kuliko kitu chochote. Mungu ni mwema sana juu ya maisha yetu. Ukisoma kile kitabu Mathayo, ukisoma kile kitabu cha Mathayo, Mathayo ile 5 mstari wa 45 inazungumzia kuwa Mungu, ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 4, Mathayo 5 mstari wa 45 kinazungumzia kwamba Mungu ni mwema, anaonyeshea mvua walio haki na wasio haki, anawaangazia jua walio haki na wasio haki. Wote huo ni wema wa Mungu. Mungu hana upendeleo. Mungu hata katika hili soko anaweza akaachilia wema wake wote mkauza, lakini hii sikupe haki ya kuwa wewe ni mkamilifu mbele za Mungu. Unaweza ukafanikisha mambo yote yakanenda salama. Hii sikupe haki ya kwamba wewe umetengeneza vyema na Mungu. Mungu anasema yeye anaonyeshea mvua wasio haki na wenye haki, anaangazia jua wasio haki na wenye haki. Mungu kipimo kile kile anachokipima kwa wasiomwamini anaachilia kwa watu wote, lakini katika wema wake anasema huu wema unaoshuka ndani yako ni kwamba mwanadamu upate maarifa uweze kutubu. Wengi wanaamini ya kwamba Mungu amewaamsha salama, lakini malipo yao wanaenda kuzini. Wengi asubuhi ya leo wamesema asante Mungu, lakini malipo yao wanaenda kutukanana na mama wenzao. Wengi wanaamini ya kwamba Mungu anawajalia, lakini moyo wako ni wa kiburi, moyo wako ni wa ziaka. Sasa ni malipo gani hayo mbele ya Mungu? Mungu anasema huu wema unapokuvuta unakuvuta upate kutubu, uachane na dhambi, uachane na ziaka.
Uachane na maovu. Hayo ndiyo malipo ya Mungu. Mungu anasema moyo uliopondeka na kuvunjika hautaudharau, hautaudharau. Na hiyo ndiyo zabibu ya Mungu, moyo uliovunjika, kuachana na dhambi. Sadaka pekee unayoweza kumtolea Mungu ni kuacha dhambi, ni kugeuka kwa uovu wako. Hiyo ndiyo sadaka ambayo Mungu anafurahiwa nayo, anaridhika nayo. Lakini huwezi ukaendelea na ziaka ukasema unamtolea Mungu. Ndugu yangu, unapoteza, hakuna unachokipanda. Mungu anaanza kwanza, unalisikieje neno lake? Anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Amri zake ni zipi? Usimshuhudie jirani yako uongo, usiue, usizini, usitamani mali ya mwenzako, bali mwamini Yesu Kristo. Huko ndiko kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu hauwezi ukazini na mume wa mwenzio. Ukimpenda Mungu hauwezi ukafanya yote hayo, maana ameweka wazi ya kwamba mkinipenda, mkinipenda mutazishika amri zangu. Wema wa Mungu unazidi kuzunguka wewe mtu wa makongorosi. Hiyo isikupe ukajisahau, isikufumbe macho. Jua kwa wakati unafika, Mungu yuko na wema, alafu Mungu yuko na ziwa la moto. Mungu ataweka watu gani katika ziwa la moto? Ni wale waliopuuza Injili, ni wale ambao hawakumwamini. Iko dhambi kubwa sana ya kutokuamini, wale ambao hawatamwamini Yesu Kristo, pamoja na kwamba aliachilia wema wake, bado atawachilia katika lile ziwa la moto. Wakati wa kumwamini Yesu ni sasa, wakati wa kuiamini Injili ni sasa, juu ya uovu wote ulioutenda, maana Mungu anaagiza. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile 17 ule mstari wa 30 anasema hapo zamani za ujinga Mungu alijifanya hazioni, lakini sasa anaamuru watu wa kila mahali wapate kutubu. Zamani za ujinga zako, inawezekana asubuhi ya leo, inawezekana jana umefanya mambo ya ajabu, umetukana, lakini Mungu anasema unapokutana na neno lake, njia pekee ya kujinasua ni kutubu. Usipotubu ndugu yangu, upo uangamizi juu yako. Yesu alihubiri sana toba tokea anakuja hata anaondoka. Ukisoma ile Mathayo, kitabu ni Mathayo 4 ule mstari wa 17 kinasema tokea wakati ule Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tokea wakati ule Yesu alianza kuhubiri na akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wewe ni nani ambaye hutaki kutubu? Utaenda ufalme gani ndugu yangu? Kama ulivyoingizwa katika ufalme, haukuwa na mawazo kwamba utakuja uishi dunia, Mungu akakuweka. Lakini Mungu aliyekuweka anasema upo ufalme mwingine, ipo mbingu nyingine ambao atawaweka walio watakatifu. Sharti pekee watubu dhambi zao, wachane na uovu, watubu dhambi zao, wachane na uovu, watubu matendo yao yote yaliyo maovu, waachane nayo. Kutubu ni kuachana na matendo maovu, sio kuombewa sala ya toba alafu unarejelea katika yale yale. Hapo hamna ulichokifanya. Lazima uache, lazima uache, uiamini damu ya Yesu Kristo, usirejelee tena, naye atakuwezesha, utakuwa salama. Ndugu yangu, wakati umekaribia. Ndugu yangu, wengi wanaamini wako salama, lakini moyo wako ukiuchunguza uko na matukano. Naye Mungu ameweka wazi, anasema watukanaji, wenye fitina, wenye hasira hawatauona ufalme wake. Wewe unaendelea kuendelea na mambo hayo, haikupi shida. Jua wakati utafika, naye Mungu atakuwekelea katika lile ziwa liwakalo moto. Kwa hiyo ndugu yangu, hilo ndio ujumbe pekee anao Mungu anauendeleza, ambao Mungu anasema na watu wake wote, maana wote anasema ni watu wake, lakini anahitaji akufanye uwe mwana wake. Kuna watu wa Mungu na kuna wana wa Mungu. Waliofanyika kuwa wana wa Mungu Ni wale tu waliompokea na kumwamini akawafanya kuwa watoto wake. Wale wasiomwamini wataendelea kuwa watu wa Mungu na wataangamizwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Somo ni wema wa Mungu. Wema wa Mungu upo kila mahali. Wema wa Mungu ni kwa watu wote. Mungu hapendelei, Mungu sio upendeleo, lakini anataka wale watu wake wote aliyewachilia wema wake wawe na maarifa, waweze kutafakari ya kwamba hizi ni nyakati gani? Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za kumrudia Kristo ili aweze kutengeneza maisha yako. Basi asante kwa kuwa injili ya Kristo imefika mahali hapa, nami nitaenda kuomba. Asante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana uinuliwe wewe pekee, ushukuriwe wewe pekee Bwana. Semezana na mama yule, semezana na baba yule Bwana, ufungue moyo wake, ufungue moyo wake Bwana, apate kuelewa neno lako, apate kuiamini Injili, maana uokovu upo kwa Injili Bwana, hakuna uokovu kwingineko kote nje na Injili yako, mfalme wetu wa amani. Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Tubaki. Unaendeleaje?
Hawataki muguse Roma. Injili inahubiriwa kote. Eh? Hamna anawaambia vizuri.